Kibwera, ae Kibwera, oye Kibwera, oh mama Kibwera, ae Kibwera, okae Kibwera, ae Kibwera, ae Kabwera, oh Kabwera, okae Kabwera, ae Kabwera, oh mama Kibwera, ae Kibwera, ae Kibwera, ae mama Kibwera, eh Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, okae mwe Kibwera, ae Kibwera, oh Kibwera, oh Kibwera, ae Kabwera, oh Kabwera, okae Kabwera, ae Kabwera, oh mama Kibwera, ae Kibwera.
Mwinyi Kinyamkela, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo, Kinyamkela, Kinyamkela mama leo, Kinyamkela, Kinyamkela. Mwinyi Kinyamkela, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo, Kinyamkela, Kinyamkela mama leo.
Sawa. Unajua tunasema hivi, kawaida ya mwanamke alivyo. Sawa. Mwanamke anaweza kukwambia niko sehemu fulani, niko hivi. Na usipende sana mwanamke kukusoma akumalize. Akikusoma akikumaliza atakuendesha mbio. Kwa hiyo ukijitahidi, ukidhihirisha ukali wako sana, umempa wepesi wa kuchomoka. Tuko vizuri? Kwa hiyo tuache somo hili, ingawa liko somo la kusomeshana masuala ya mahusiano, lakini kikubwa tu kama mwanamume sometimes inabidi take easy. Kila kitu usikipende kukipa pumzi ya juu, utakuwa unabomoa mahusiano yako mwenyewe. Sawa. Kuna kitu kingine tena katika maongezi ya wale mabinti, kuna kitu kidogo kimenishangaza. Sababu wakati nipo namshughulikia mgonjwa wangu, akatokea mama mmoja hivi mweusi. Na alipokuja akaja na chakula. Alizungumza ataka kumpa mgonjwa aweze kutumia. Lakini hafla nikaombwa nitoke nje nikufanye mazungumzo. Na katika wale wadada mmoja wapo, ingawa sijamzingatia kwa jina, tulipotoka nje akanambia ana mashaka na kile chakula ambacho kimeletwa. Akaongea vitu vingi sana kuhusu yule mama, kwamba si mtu mzuri, kwamba sijui ana masuala ya kuchota sijui nyayo, sijui vitu gani. Mambo mengi akaongea vakiza kiza hivi. Sijui umeelewa, kwamba akasema hata mwanzo wakati yeye wao wapata matatizo walipokuja mara ya kwanza kabisa, kama mnakumbuka, akasema sababu ya kuumwa kwao ni yule mama ndiyo amesababisha wao wapate yale matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo akasema kwamba baada ya kutoka hapo hospitali kupata huduma, walivyorudi nyumbani, yule mama aliwapelekea matunda. Mmoja alipelekewa nanasi na mmoja alipelekewa machungwa. Lakini kabla ya kutumia wakasema wampigie mtaalamu wao, yeye anamaanisha mganga huyo kienyeji yenyeji. Wakapiga. Walivyopiga wakaambiwa ile vitu wavipeleke, na wavipeleka, sijui mganga akafanya mambo yao, vikaonekana vitu vina matatizo. Kwa pale ndo akaniomba, akaingiza hofu kwamba na hiki chakula huenda kina tatizo. Mimi nikamwambia imani yangu haiko huko katika mambo ya kiza. Sawa? Kwa sababu mimi nimesoma. Mimi sipendi kuamini masuala ya kiza kiza hayo. Lakini nikaona wacha nimpe nafasi. Nikamwambia sawa, mpigie simu mtu wako. Alipompigia nikamwona anaongea kwa uoga na hofu. Akasema baba, sijui baba, akamuita baba, sijui babu, kama hivyo. Akataja jina la mwenye mkuu. Nikajiuliza, nikamsikia msauti mtu kama nzito hivi. Akamzungumzia kuhusu kile chakula, akamwambia kwa chakula unaweza kumpa hakina matatizo. Nikajiuliza, mtu yuko mbali, kajua kina chakula, kajua hakina tatizo. Kiukweli nikabaki najiuliza. Kwa na nyinyi nimewaita ikiwa nyinyi ndo waume wa wale wanawake. Mimi kazi yangu kutibu, lakini kidogo naona kuna mkanganyiko. Sijui mnanifahamu vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sijui kuna kitu gani ndani yake hapa. Naweza kusema kwamba wake zenu maradhi ya yule mgonjwa wanabebeza na zana za Kiswahili. Kwa upande wangu nasema si kitu kizuri, kwa sababu unaweza kumwacha mgonjwa anaumia ama anakufa kwa kuendekeza haya mambo ya Kiswahili Swahili. Sijui mnanifahamu vizuri. Kwa ni vema mkakaa nao mkawaambia haya masuala ya Kiswahili si kitu kizuri kukipa nafasi. Wanaweza kuchafua Maisha yao, wanaweza kumwacha mtu akafa au akazidi kuteseka kwa ajili ya kuendekeza haya mambo ya kiza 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 kiza. Sijui mmenifahamu vizuri.
Dokta, kwanza tunashukuru kwa taarifa. Ila hili swala sisi tutaenda kulifanyia kazi.
Asante. Kuhusu mgonjwa naendelea naye, bado sijamaliza vipimo. Ya, sijamaliza vipimo, kwa hiyo nitashindwa kutoa ridhati sawa sawa kwamba nini tatizo.
Okay, ngoja tukuache endelee na kazi.
Sawa, mimi niseme asanteni, karibuni sana.
Kiongozi, pole na majukumu.
Asante sana.
Shikamoo. Sawa. Mgonjwa anaendeleaje?
Ajambo.
Latifa, utapona eh?
Sawa shemeji.
Viki, Ashadi, tunaomba nje mara moja.
Tusikilizane vizuri. Sawa sawa. Tunajua kila kitu mlichokifanya. Sasa kwa usalama wenu, mguu wetu miguu yenu, mpaka kwa Kibwana mwenye mkuu. Na tukitoka hapa, kama tujafika kwa mwenye mkuu, kila mtu atashika njia yake. Nadhani tumeelewana wote.
Naomba mtusamehe.
Nikusamehe, unaongea nini wewe? Tunataka tufike kwa mwenye mkuu.
Lakini shemeji.
Shemeji. Oh, Vedo. Unataka kuongea?
Amna, yaani mimi nilikuwa nasema tu tuachane na hayo mambo, mtusamehe.
Hatuna lingine la kuzungumza zaidi ya hilo la kutoka hapa kwenda kwa mwenye mkuu. Bila shaka mmetuelewa.
Yaani mimi nilikuwa nasema tuache hayo mambo, mtusamehe.
Nisikilize, sisi hatuna mjadala wa aina yoyote zaidi ya ile iliyozungumzwa ni kutoka hapa mpaka kwa mwenye mkuu, ili tumalizane na nyinyi. Si mmetuelewa vizuri?
Sawa.
Twendeni.
Basi shemeji, tunaomba tusubiri kidogo hata mgonjwa atoke.
Wewe, hakuna cha mgonjwa hapa, ongoza tuondoke.
Kweli tumesubiri.
Sikiliza, huo muda wa kusubiri sisi hatuna. Sawa? Haya, twende twende.
Sawa, lakini
Vedo.
Kibwana mwenye mkuu. Ni yule mwanamke yule Shadia ndo anapiga simu.
Halo Shadia.
Babangu Kibwana mwenye mkuu, naomba utusaidie, maana hapa tupo kwenye mtihani mkubwa. Waume zetu wametukaa kooni, wanataka tuwalete kilingeni kwako, na hivi ninavyokuambia wamechechamaa, inavyoonekana kama wanajua kila kitu kinachoendelea kuhusu sisi. Maana wametuambia tukikataa kuwaleta kilingeni kwako wanatupa talaka. Tunaomba utusaidie cha kufanya au tuwalete.
Haya, sasa naomba unisikilize vizuri. Wewe nyinyi nendeni nao, msiwakatalie hata kidogo. Sema mimi kuna maelekezo nakupatia, sawa? Ehe. Cha kwanza, kuna kituo kile ambacho mnachoshukaga pale, Ili mradi kutaka kuja kwangu. Pale kuna gari mtapanda. Sawa? Hiyo gari mtakayopanda mwambie tunakwenda Udarange.
Kibwera, mama Kibwera, oh Kibwera, Kibwera, okae Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, oh ye Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, okae Kibwera, Kibwera, Kabwera, mkuu baba leo mwenye mkuu, okae Kabwera, mkuu baba leo KINYAMKELA, mama Kibwera, KINYAMKELA mama leo KINYAMKELA, Kibwera, KINYAMKELA mama Kibwera, Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, okae mwe Kibwera, Kibwera, oh Kibwera, oh Kibwera, KINYAMKELA, Kabwera, mkuu baba leo.